Naam, habari za wakati huu mtazamaji wa Ayoma TV. Jina langu ni Zaina Mohamed, kwa upande wa kamera ni Jackie Kivoice. Leo tuko na Musa Kawambwa. Tunafahamu kabisa tayari dirisha la usajili limeshafungwa, lakini tumeshuhudia Young Africans wakimrudisha mchezaji ambaye aliwahi kuitumikia klabu hiyo. Hapa namzungumzia TK Master Tuisila Kisinda ambaye aliondoka Young Africans akaenda kucheza Morocco kwenye klabu ya Berkane, lakini amerejea katika klabu ya Young Africans. Hii ina faida gani kwa Young Africans kumrudisha mchezaji huyo ikiwa bado wana wachezaji wengine ambao wanacheza nafasi kama anayocheza Tuisila? Lakini tutazungumzia ligi kwa ujumla, usajili upi umetikisa, lakini pia tutazungumzia namna ambavyo wachezaji wa kigeni waliowahi kucheza Bongo wamerudi tena kwenye ligi. Tumemshuhudia Chama, lakini pia Tuisila, kuna tetesi pengine Luis Miquissone. Nini kinawakwamisha? Tunashuhudia kina Samatta Msuva bado anaendelea kupambana nchi za wenzetu, lakini kwa upande wa wachezaji ambao wameshawahi kupita Bongo wanarejea. Karibu, mimi ni Zaina Mohamed. Musa, habari yako?
Salama.
Mzima?
Mzima. Ungekuwa mwenyeji ungeniambia sijui Sebo. Unajua tupo Uganda eh?
Tupo kwenye nchi za watu.
Ya, nashangaa umesahau kulisema tupo Uganda.
Si unajua hata salamu sijui.
Yeah, dirisha la usajili limefungwa, tupo Uganda. Na sisi tumelipokea na tumekuja huku kwa ajili ya kuitetea, niseme ya kulitetea taifa. Kumbuka Taifa Stars watakuwa na mchezo Jumamosi dhidi ya Uganda. Kwa hiyo tumekuja huku mapema kwa ajili ya maandalizi mawili matatu. Mungu atatujalia inshallah tutashinda.
Ya, tuna imani hiyo kwamba tutashinda, ndio maana tumekuja mapema sana kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Tayari dirisha la usajili limefungwa katika usajili ambao umefanyika kipindi chote hicho. Tueleze kwa namna ambavyo mnaona vilabu vikifanya usajili ili kuhakikisha kwamba ligi inakuwa bora zaidi na kila mtu anapambania kile ambacho kimewekwa, maana kuna mpunga mrefu, tunajua mwisho wa siku kila mtu anaondoka na kibunda chake.
Ya, dirisha la usajili limefungwa na kurudi kwenye swala lako la msingi ambao ulianza kufanya introduction kuhusiana na Tuisila Kisinda, ni mchezaji ambaye hakuna alitegemea katika dirisha hili kwamba angerejea kwenye kikosi cha Young Africans. Inawezekana katika masuala ya marketing ama niseme unapoingia kwenye soko unaangalia nani ambaye yuko available na unaweza kumnyakua. Imetokea kwenye transfer deadline day, kuna sajili ambazo zinatokea. Mfano kwenye Premier League England, Liverpool amemsajili Arthur Melo kutoka Juventus. Watu wengi hawakutegemea hilo. Kwa hiyo hiyo inatokea, lakini kwa kocha Nasreddine Nabi anahitaji winga zenye spidi, ameshaliweka hilo wazi, ndio maana hata alimchukua Bernard Morrison. Ilikuwa ni mapendekezo yake yeye kwamba namtaka huyu mchezaji, aside na yale matatizo mengine ambayo labda mashabiki wa Yanga wanayo dhidi ya Morrison, viongozi walivyopurukushana naye za kesi, lakini akasema hapana, mimi naangalia zaidi talent yake, namtaka Bernard Morrison. Kwa hiyo ukija kwa Tuisila Kisinda, naelewa kwa nini anamtaka Tuisila Kisinda ama amemhitaji Tuisila Kisinda na amemsajili tayari Yanga. Ducapel Moloko alikuwa anahusishwa kama vile anataka kuachwa, lakini ameonyesha kiwango kizuri toka ligi imeanza. Unfortunately amepata jeraha ambalo litamweka nje labda kwa muda, so hii inamfanya awe na uhitaji huo zaidi. Wapo akina Dickson Mbundo, akina Dennis Nkane, lakini nadhani wala wataendelea kujel kidogo kidogo katika kikosi cha Yanga kwa sababu bado ni vijana ambao wana umri. So unahitaji mchezaji ambaye ni experience. Tuisila akacheza AS Vita, Tuisila akacheza Yanga, Tuisila akacheza RS Berkane. Unapokuja michuano ya Afrika sio jambo geni, lakini pia ni mchezaji ambaye kashazoea culture ya Yanga. Alitokea kupendwa sana na mashabiki wa Yanga. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye hata kwenye adaptation yake itakuwa ni rahisi zaidi kuliko mchezaji mwingine mpya. The same kwa Chama alivyorejea ndani ya Simba alipotoka RS Berkane, unaona ameslot in haraka kuliko Okwa, labda kuliko Okra na wengineo ambao unaona taratibu taratibu wanajaribu kuzoea mazingira pale. So kwangu mimi ni usajili ambao ni mzuri kwa Yanga, lakini kuna vitu ambavyo kocha Nasreddine Nabi ameonyesha kwa mchezaji mmoja mmoja, inabidi akakionyesha pia kwa Tuisila Kisinda kuimprove kiwango cha mchezaji. Tuisila wengi wanamsifu kwa kasi lakini anachotakiwa afanye kama winga aongeze kutoa pasi za magoli. Of course swala la kutoa pasi kama mtu afungi pia nalo ni tatizo. Inawezekana by that time Tuisila anatoa pasi lakini Sapong afungi, kwa hiyo huwezi kumlaumu, si ndio? Lakini akiwa anatoa pasi sasa hivi kuna Mayele, lakini pia tukijaribu kuangalia kwa upande mwingine aweze pia kufunga magoli kwa sababu nafasi anayocheza kwenye attacking zone hamna kusema kwamba huyu ni mshambuliaji, huyu ni winga. Ukishakuwa kwenye attacking zone basi pia magoli yanahitajika. Kwa hiyo improve kwenye hizo statistics mbili, atoe pasi zaidi za magoli pamoja na kufunga magoli.
Timu nyingi Usajili kuhakikisha kwamba zinafanya vizuri kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Tuambie kwa upande wako, usajili upi pengine umetikisa sana na umekuwa usajili bora kwako?
Sasa hapa kuna vitu viwili. Kuna kutikisa na ambao ushaonekana kuwa bora mpaka kwa dakika hii. Kwa sababu kama tunazungumzia kutikisa, hakuna ubishi. Azizi Mafungua ametikisa sana. Aziz Ki ametikisa sana na ndo mchezaji ambaye alitambulishwa saa 9 usiku, na unaweza kuona hata ile post yake ilipata likes, comments nyingi sana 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 kwa usiku ule wa saa 9. Hii inakuonyesha kwamba watu wengi walikuwa wanasubiria hilo tukio. Kwa hiyo hakuna usajili ambao umetikisa zaidi ya Aziz Ki. Lakini kuna sajili ambazo zimefanywa hazikuwa za mbwembwe na hazikuwa na makelele mengi. Watu labda hawakusubiri sana, na wengine hata labda tuseme hata hatukufahamu kwamba wataingia pale na watakwenda kufanya kitu gani. Aziz Ki ni mchezaji mkubwa sana. Sitaki kusema kwa sababu alisajiliwa kwa pressure, I mean, no, yani kwa usajili huu ambao tumesema kwamba kwa kelele nyingi, bado anahitaji muda labda kuweza kuonyesha kile ambacho anacho ndani ya ligi kuu. Na natumaini kabisa ukimwangalia kwa quality aliyokuwa nayo mguuni, ni mmoja kati ya wachezaji ambao wataimbwa sana katika ligi hii. Lakini ukija sasa kwenye upande wa wachezaji ambao hawakuimbwa na wameshafanya vizuri, definitely utamtaja Dario wa Singida pamoja na kama watu wanavyoita wa Brazil. Ni wachezaji ambao mpaka sasa hivi raundi hizi ambazo zimechezwa za ligi kuu wameonyesha kuwavutia watu wengi na wanapata advantage kwa sababu Singida imekuwa ni timu kama ya neutral fans. Yule mtu ambaye ni Simba, ni mtu mwingine ni Yanga, yani hana shida na hiyo Singida United. Kwa hiyo pia ni advantage ambayo pia wameipata, lakini mguuni humo mpira unapigwa mwingi na unapigika, unaonekana kabisa ni wachezaji ambao wako technical gifted, ni wachezaji ambao haikushangaza kuona Dario anahusishwa kwenda Yanga katika kipindi kifupi tu toka amesaini ndani ya Singida Big Stars. So kwangu mimi ni wachezaji ambao wale, lakini hususan Dario. Dario amekuwa mchezaji ambaye ameitake, wanasema to take a league by storm. Ameichukua vup alafu akaondoka na kijiji chake. Hao wengine wakina Chama, wakina Tepsi Evans na wengineo walikuwepo, lakini katika usajili ambao umefanywa unaonekana kabisa usajili wa Singida United watu wengi wameupa 5.
Kisinda amerudi Young Africans na pale tunafahamu kabisa kuna Jesus Moloko Ducapel. Ukiangalia takwimu zinambeba sana Ducapel. Vipi kwa upande wako kurudi kwa Tuisila Kisinda kwenye klabu ya Young Africans? Sasa tunajua kwamba Moloko yeye ana majeraha. Kurudi kwake na takwimu ambazo zilikuwa ziko juu kidogo kwa upande wa Morocco.
Wote wachezaji hao wote wawili kitu chao cha kwanza kabisa wanachosifika ni kasi. Yaani ukiwataja taswira ya kwanza inayokujia kwenye kichwa chako unajua tu kwamba Ducapel Moloko ni mtu wa mbio. Tuisila Kisinda Turbo ni mtu wa mbio. Yaani hilo ndo jambo la kwanza. Sasa katika mpira wa miguu mawinga wamebadilika sana. Wanaitwa inverted wingers. Yaani maisha yamebadilika. Mpira wa miguu unahitaji mawinga ambao wata provide assist, wata provide goals. Yaani watakuwa ni wachangiaji kwenye kutoa pasi za magoli pamoja na kwenye kufunga. Kwa hiyo Tuisila anatakiwa fahamu ile Young Africans ambao alikuwepo yeye sio hii ya kocha Nabi. Kocha Nabi ni kocha ambaye ukimtazama na demand mchezaji aweze kumpa zaidi ya 90%. Nakumbuka siku moja nilikuwa na Mwinyi Zahera, tulikuwa tunazungumza hivi, akasema alivyofika ndani ya Young Africans alikuta mchezaji ambaye yuko fiti kwa asilimia nyingi sana ni Abdallah Shaibu, anafuatiwa alikuwa na Papi Kabamba Shishimbi pamoja na Fei Toto. Lakini anakuambia huo ufiti ni 50% mpaka 60. Kwa hiyo bado walikuwa hawampi ile asilimia ambazo anazihitaji. Sasa the same kwa kocha Nabi, anahitaji mchezaji ambaye yuko fit kwa asilimia zote 90, lakini pia anakwenda kuprovide kitu gani ndani ya uwanja. Kwa hiyo Kisinda anatakiwa upgrade kile ambacho alikionyesha mwanzoni, aweze kukiupgrade kifikie zaidi ya pale, kwa sababu ushindani ni mkubwa. Umemtaja Ducapel Moloko, yupo Dennis Nkane, yupo Dickson Ambundo, Bernard Morrison ambao ni no brainer. Tunajua kwamba Morrison when he is fit akiwa vizuri kwa sababu kocha Nabi kuna vitu ambavyo amezungumza kwamba anahitaji kuviona kwa Morrison ili awe anaanza regularly kwenye kikosi cha kwanza. Morrison ni mchezaji wa kikosi cha kwanza. Morrison sio mchezaji ambaye unategemea kwamba ataendelea kukaa benchi, labda atakuwa anatokea benchi mara kwa mara kwenye kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo ni taski kubwa ambayo Kisinda amepewa nafasi ya kurejea ndani ya Young Africans, lakini hii ni tofauti na ile ambapo alikuwa akiamka kwenye karatasi ya mwalimu.
Jina lake lilikuwa la kwanza. Alikuwa anajua tu lazima nianze. Alikuwa hana mpinzani katika ile namba 7 alikuwa anacheza kipindi kile, akapata jina kweli kweli, especially kwenye mechi ya dabi alipomdondosha Joshua Onyango na akasababisha ile mkwaju wa penalty. So kwangu mimi safari anakuja Tuisila Kisinda ambaye kashakwenda pia kwenye level za kimataifa. Amecheza RS Berkane, kuna kipindi nilikuwa namuona Mwalimu Ibenge anajaribu kumfanya ingie ndani kidogo, asiwe anatokea tu pembeni. Kwa hiyo labda atakuwa ni Kisinda mpya, lakini kama akitegemea tu kasi aliyokuwa nayo, sidhani kama anaweza kusurvive zaidi kwa kocha Nabi, kwa sababu hao mawinga wenye kasi anao, lakini ameona kabisa kwamba anahitaji kitu cha ziada hususan katika game za kimataifa. Ukijua kuna ugumu wa kucheza kwenye mechi za kimataifa, angalia timu zetu zinapokutana na hizi timu tunazoita timu za Waarabu kutoka Afrika ya Kaskazini, pale ndo utajua kabisa kwamba huwa tunakutana na changamoto kubwa hususan katika michezo ya ugenini. Kule unahitaji nini? Unahitaji mara nyingi watu kama kina Kisinda hawa kina Moloko wawe fiti, kwa kina Morrison, kwa sababu muda mwingi utakuwa uruhusiwi kumiliki mpira. Muda mwingi utakuwa wewe ni mtu wa kuchase, unautafuta. Utakapopata una watu wa kukimbizana, una watu wa kufanya hiyo counter attacking. Ndio umuhimu wa kina Kisinda hapo unakuja kuonekana kwenye kufanya counter attacks pale timu inapokuwa imezidiwa kwenye ball possession.
Idadi sasa hivi ya wachezaji imeongezeka kwenye ligi yetu ambao wa kigeni ambao wanatakiwa kuanza imekuwa ipo juu ukilinganisha na hapo nyuma, lakini tumeshuhudia Kisinda amerudi, ametoka Berkane, Chama amerudi. Kurudi kwao tunaangalia pia wachezaji wetu wa Tanzania ambao wanacheza nje. Tuna Himid Mao, tuna Mbwana Samatta, tuna Simon Msuva, tuna Novatus Dismas. Wao wamekuwa wakipambana sana kutokurudi nyumbani, kupambana kule katika timu za nje. Hii inaleta taswira gani hasa kwamba wakigeni wanakuja, wanashindwa, lakini wanarudi kwenye vilabu vya Tanzania?
Tanzania ni nchi nzuri sana. Hilo la kwanza. Ukiachilia tu na mambo ya mpira, Tanzania ni nchi nzuri sana ya chakula, utulivu, amani, watu wake wenyewe. Kwa tunaongea na TD Oscar Mirambo, nikamwambia yani Tanzania ukija kuondoka ni shughuli nyingine. Kwa hiyo iki nature tu ile ya binadamu, kuna nchi ambazo watu wengi hawapendi hata kwenda kuishi, lakini hilo la kwanza Tanzania. Lakini ukija kwa sababu mpira ndio kazi yao, ligi yetu imekuwa. Ligi yetu imekuwa, ligi yetu pia imekuwa inawavutia watu wengi kwa sababu wapo wanaiona kama bridge ya wao kwenda ku step ama stepping stone, unakanyaga ili aweze kwenda sehemu nyingine, kwa sababu iko live michezo yote broadcasted na kupitia Azam Media. Hili ni jambo kubwa sana. Watu wa Kongo wanatamani iwe hivyo. Raia wa Uganda wanatamani iwe hivyo katika ligi yao, ligi kuu Kenya, wapi, hiyo fursa hawaipati. Na ndio maana mchezaji sasa hivi anayecheza kwenye NBC Premier League anakuwa maarufu, ni rahisi kumfanyia assessment, tofauti na miaka ya nyuma. Ukiambiwa ulete takwimu za Mohamed Hussein, kama yeye mwenyewe hatobishana na Abdalla Juma, watokee mtu wa katikati aweze kuwatetea, inakuwa ni issue nyingine. Lakini sasa hivi wala ubishani, bodi ya ligi, TFF, Azam Media na vyombo vingine vingi vinaweka hizo takwimu. Kwa hiyo ni rahisi kwenda kumuulizia mchezaji kwamba huyu takwimu zake zikoje. Tumetoka kumtaja hapa Ducapel Moloko, labda akina Tuisila Kisinda. Hata leo hii Kisinda anarejea, watu washasema kwamba alicheza Yanga ndani ya msimu mmoja, alitoa pasi mbili, alifunga magoli matatu, sijui unaelewa, kwa sababu hii ligi inaonekana. Lakini kama ligi haionekani, ina maana inakuwa ni ngumu sana kwa wachezaji kuweza kujitangaza. Lakini wachezaji wetu wa Tanzania hawajakatazwa kwenda nje. Hilo pia ni swala ambalo lazima pia tulitazame. Umewataja Msuva, umemtaja Samatta, Novatus Dismas ambaye recently tu amebadilisha timu zaidi ya mbili. Unamwona ni kijana mdogo ambaye anapambana. Wachezaji wetu nao pia ni muda sahihi wajitafutie malisho nje ya nchi, wasing'ang'anie tu kucheza kwenye ligi yetu tu ya ndani. Kwa mfano leo hii Himid Mao amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa ligi kuu ya wa klabu yake Ghazl El Merali pale nchini Misri. Himid Mao huyu ni Mtanzania, amekuwa mchezaji bora, lakini kwenye kikosi bora cha ligi kuu ya Misri yumo. Imagine tungekuwa na wachezaji watatu ambao wanatoka Tanzania wapo kwenye kikosi bora cha ligi kuu ya Misri, au wapo kwenye nomination tu, hata wanakuwa nominated kwamba mchezaji bora wa ligi kuu ya Kongo, si mchezaji bora wa ligi kuu ya Afrika Kusini, tunao huko wa Tanzania. Kwa hiyo kumekuwa kuna kauoga hivi, labda pia na misingi kutoka mwanzo ilikuwa haijakaa sawa sawa. Kumekuwa kuna huo uoga, ila kwangu mimi wachezaji nao pia watoke, wakitoka nao tutapata timu nzuri zaidi. Leo hii Tanzania wanakwenda kucheza labda na Uganda hivi, unaangalia michuano hii ni ya CHAN, lakini kikosi hiki cha Uganda Wakisema waite kikosi kile cha wa nje na wa ndani, hawa ambao unawaona wanacheza kwenye CHAN hawachezi kwa sababu Uganda watachukua wachezaji wengi kutoka nje, sawa sawa, wana wachezaji wengi sana nje, Denmark, Sweden, wapi wapi, ni wao tu kuweza kuchagua. Ila sisi ukiangalia kikosi chetu cha CHAN ambacho kipo sasa hivi, ni wachezaji wangapi ambao hawaingii pale timu inapoitwa yote? Sio, unanielewa? Kwa hiyo ni wao pia waangalie hiyo nafasi, wanaweza wakawa wanatoka, na bado ligi yetu ina timu nyingi sana, ina timu 16, si ndio? Katika timu 16 hata wakisajiliwa, I mean wachezaji 12 12 kwa kila timu, kitu ambacho pia so far bado naona ni kigumu. Timu ambazo zinasajili wachezaji 12 ni Simba, Yanga na Azam FC. Watakuja hapo kidogo, watajitahidi na Mungo. Nimeona Ihefu nao wamepambana safari na wachezaji watano. Ndio hivyo humo, wengi watakaojitahidi wataishia wachezaji watano. Piga 16, wachezaji wanakuwa wangapi wa kikosi cha kwanza, I mean wa kikosi kizima wanaosajiliwa kwa msimu, alafu watoe hao 12 12 12 kwenye timu tatu, ongeza japo watano watano kwenye kila kikosi, wanasalia wachezaji wangapi? Kwa hiyo kwangu mimi nadhani bado ni changamoto kwa wachezaji wenyewe watoke. Kuna muda unamwangalia unasema, huyu Faisal Salum huyu anasubiri nini hapa Tanzania? Si ilikuwa ni muda wake sahihi pia wa kwenda kuonyesha kipaji hiki nje ya nchi? Lakini muda unakwenda unakwenda, Fei Toto anakuwa Fei kubwa, anakuwa mtu mzima tena, anakuwa hawezi tena kusajiliwa kwa sababu wenzetu wa barani Ulaya wanaangalia hiyo age. Kuna muda unaangalia unamwangalia, Ibrahim Ame huyu, mbona beki mzuri sana. Unakwenda sijui kule Ihefu unaangalia kina Kinyozi unasema mbona mchezaji mzuri, lakini kwa nini watafuti malisho nje? Kumekuwa kuna hayo pia mazoea. Tunaipenda sana kama ulivyoanza kusema kwamba Tanzania ni nchi nzuri, tunaipenda sana nchi yetu. Mtu anakuambia nikitoka bwana da nitapata tabu. Kesi hizo zipo. Ashai kutoka Haruna Moshi Boban, na alipofika Sweden akasema yeye mazingira kule hayawezi, akarejea. Yupo kwenye form, on top of his form. Boban anarejea hapa Tanzania, mwisho wa siku kipaji kile kilipotea hivi hivi, na mifano mingi tu, wachezaji wengi wanakwenda for trial, wakienda huko wengine wanafanikiwa, wengine hawafanikiwi, but bado kuna uoga mkubwa kwa wachezaji kwenda kucheza ama kutafuta malisho nje ya nchi. Mfano mzuri ni Msuva, wapitie anachokifanya Msuva. Msuva amekuwa sio muoga, karibuni amepambana kweli kweli na kesi. Timu kama Wydad Casablanca unakwenda kupambana nayo imradi upate haki yako. Ali sacrifice kukaa nje ili apate haki, lakini atarudi uwanjani kwenye timu ambayo itamthamini na kumpa nafasi. Ule ni ujasiri, waendelee kupambana. Samatta sasa hivi anabadilisha tu, akitaka leo Genk, kesho Aston Villa, kesho kutwa Fenerbahce. Ule ndio ujasiri ambao unatakiwa.
Tumalize kwa kuangalia wachezaji wawili ambao wengi wamekuwa wakiwafananisha, Aziz Ki pamoja na Chama. Wewe kwa upande wako nani ni bora mpaka sasa tukiangalia mechi mbili ambazo zimechezwa kwenye ligi kuu soka Tanzania bara?
Kuna vitu watu tunakosea kidogo, kuwafananisha wachezaji wawili ambao huyu mmoja ambaye namzungumzia sasa hapa Chama. Chama tayari ana legacy yake kwenye NBC Premier League, sawa? Ana legacy yake akiwa na Simba hata katika michuano ya kimataifa. Tukitaka kuwa compare, yani tuwafananishe kwa sasa hivi tu ndani ya ligi kuu, namba zinambeba Chama kwa sababu Chama ameingia mpaka kwenye kinyang'anyiro cha mchezaji bora wa mwezi. Ameingia yeye, Mayele, Tepsi Evans, si sawa? Lakini Aziz Ki hayumo. Kwa hiyo kwa kigezo hicho tu peke yake Chama amekuwa na namba nzuri sana, lakini sio hizi tu. Ukirudi nyuma Aziz Ki hakuwepo, Chama alikuwa kashatawala, ameshakuwa MVP wa hii ligi eh? Ameshakuwa MVP wa hii ligi. Kwa hiyo Chama ni mchezaji mkubwa ndani ya NBC Premier League. Ili Aziz Ki afike pale kwa Chama ana safari kidogo, kwa sababu anahitaji misimu miwili mitatu. Yani acheze naye tumuone ndani ya misimu miwili mitatu consistently, awe na kiwango hicho ambacho alikuwa nacho Chama, aisaidie timu yake kwenye michuano ya kimataifa. Tunamzungumzia ni mchezaji ambaye ametoka ASEC Mimosas. Kule ASEC ni mchezaji mkubwa, by the way, ndo amekuwa mchezaji bora wa ligi kuu ya Ivory Coast. Sawa? Kwa hiyo ukizungumzia leo hii Chama asajiliwe na ASEC au asajiliwe na timu yote kutoka Ivory Coast, acheze michezo mitatu afu watu waanze kusema hivi Aziz Ki na Chama nani bora? Si unanielewa concept yangu? Kwa hiyo kuna muda ambao unahitajika kwa hawa wachezaji, lakini kwa mwezi huu Chama amembiti Aziz Ki. Katika tuzo ambazo zitatarajiwa kutolewa na bodi ya ligi na TFF, inaonekana kabisa kwamba Chama ana nafasi kubwa kuchukua hii tuzo, kama sio yeye ni Mayele, kama sio yeye ni Tepsi Evans katika ligi, na pamoja na Lusajo ambaye wana Mungu ambaye amefunga magoli mengi, lakini katika ile nomination ya Aziz Ki hayumo. Kutokuwemo pale inaonyesha kabisa kuwa na performance nzuri kwenye michezo yake ya kwanza ya NBC Premier League. Performance pekee ambayo watu wengi wanairecall Na wanajaribu kuikumbuka kwa siku za hivi karibuni Aziz Ki, ilikuwa ni ya ngao ya jamii. Katika ngao ya jamii Aziz alikuwa na kiwango bora kuliko Clatous Chota Chama.
Shukrani sana.
Shukrani sana.